Na Tanzania sasa hivi sisi tuko juu kwa kweli kingumi. Nchi nyingi zimesimamisha mambo ya mapambano ya ngumi. Utakuta Tanzania, Russia labda kidogo na Ujerumani kidogo. Kwa hiyo kadri mabondia wetu wanavyopambana hapa Tanzania, maana yake wanazidi kupanda kwenye viwango. Na ndio maana utakuta nje sasa hivi wanawahitaji waende, kwa sababu wanajua sisi tuko vizuri. Kwa hiyo sisi niseme kwamba kwa mabondia wetu wanavyocheza sasa hivi kwetu sisi ni sifa kubwa sana kama commission, maana yake viwango vyao vinapanda mabondia na tunafurahi kama commission sisi. Yeah.
Mabondia ambao wanapigana amateur, nini ambacho wanatakiwa wajifunze kutoka kwa mabondia ambao tayari wameshafanikiwa tu kama kina Ibra Class ambao wamesogea, kina Mwakinyo, nini ambacho wanatakiwa wajifunze?
Unajua amateur sasa hivi mapambano yao ni machache sana. Zamani kulikuwa wana mapambano mengi mengi wanacheza, lakini sasa hivi unaona imekuwa hafifu sana. Na sisi professional kwa mara nyingi tunavuna mabondia kutoka amateur, na hasa akishafanya vizuri kwenye michuano ya Olympic, unaona ndio wanakuja kwetu sisi tunawapa kazi. Maana yake huko ni biashara. Kule anajitolea, lakini akija huko anakuja kufanya biashara. Lakini sasa mara nyingi mabondia Tanzania wengi sasa hivi kwa sababu ngumi za amateur hazichezwi mara kwa mara, unakuta watu wanatoka mitaani tu, akishafanya vizuri basi anaingia professional, tunampa leseni anapigana. Lakini hasa ukweli natakiwa mabondia watoke amateur, wacheze kule mechi nyingi na wafanye vizuri, wakaenda Olympic, akitoka kwetu tunachukua dunia nzima. Ndio hata kina Tyson ametoka kwenye professional kwenye amateur nani kwenye Olympic. Mabondia wengi wakubwa wametoka kwenye Olympic, na hivyo ina maana hata mabondia wa Tanzania lazima watokee huko kwenye amateur au wacheze mechi nyingi amateur kule ambazo zinampandisha viwango kwenye amateur. Akija kwetu sisi tunampokea, anakuja kufanya biashara huko.
Tunaona mnazalisha mabondia wengi, lakini vipi kuhusiana na walimu ambao wanaenda kuwatengeneza mabondia, walimu kutoka huku kwenye amateur? Mpango wenu nini TPBRC?
Unajua mimi siwezi kusemea amateur sababu sisi ni professional. Amateur watabaki kama amateur na sisi tutabaki kama professional. Isipokuwa kwa makocha wa Tanzania wengi bado hawajatendi kozi ya ukocha. Kwa hiyo kama sisi commission tuna mipango sasa hivi kutafuta wakufunzi ambao kuja kuwafundisha, kutoa kozi kwa makocha wetu ili angalau wawe na viwango. Maana sio kwamba ushajua kupiga cha jebu light hapa kati watu kajua ni kocha tayari, hapana. Lazima watende kozi. Kwa hivyo tuna mipango kama commission kutafuta wakufunzi wa nje angalau kuja kutoa kozi kwa makocha wetu ili hata mabondia wetu apate kupata viwango vizuri vya ufundishwaji. Yeah.
Na mwisho wa siku unazungumziaje maendeleo ya ngumi kwa upande wa wanawake?
Mimi naamini hakuna mtu ambaye asielewe kwamba Tanzania sasa hivi tuko vizuri. Tuna mabondia wengi wanawake wanafanya vizuri. Mfano Zulfa Macho juzi amechukua ubingwa wa UBO, umeona? Na bondia Halima Vunjabei ameenda Russia amepigana round zote WBC. Yaani chupu chupu angepigwa yule Mrussia, lakini ndio hivyo tena kucheza kwa kutunzwa. Lakini bondia wetu amecheza vizuri, maana tuna viwango vikubwa. Na mabondia Tanzania wako vizuri kwa kweli. Kwa hiyo na mimi mabondia wa kike waendelee na wajitokeze wengi wanawake kwa sababu kuna fursa kubwa sana kwenye ngumi za kulipwa huko.
Na una neno gani ya mwisho kwa wapenzi wa masumbwi?
Leo wajitokeze kwa wingi waje waangalie burudani kwenye pambano la Mwakinyo. Jongo Jongo, Ibrahim Class, mabondia wote wa Tanzania ambao tukawapa supporting angalau washinde, kwa sababu akishinda ni furaha kwa commission na Tanzania kwa ujumla.